Yuko robo finali tayari. Wanasema sio story Simba kufika robo finali, aidha ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho. Lakini tumwangalie kwanza kocha Fadlu na kikosi chake tangu akabidhiwe timu. Simba wanasema wanaendelea kutengeneza kikosi, wanajenga timu, lakini wapo kwenye form robo finali, mchezo mmoja mkononi. Hii ina tathmini gani pengine au taswira gani kwa Simba?
Kikubwa ni kwamba katika nyakati ngumu za Simba kuijenga kikosi chao, wamepata mtu ambaye anaweza kuunganisha pattern ya timu kiujumla, ambaye ni Fadlu Davids. Yaani ukizungumzia mafanikio ya Simba, kama watayapata kwa 100% msimu huu, basi asilimia zaidi ya 80 lazima utampa kocha Fadlu Davids na benchi lake la ufundi kiujumla, kwa sababu ukizingatia ni kocha mpya na timu ilikuwa na kauli mbiu kwamba tunaijenga timu, si ndio? Kwa hivyo automatically mwalimu kupitia kauli hii amepewa nafasi ya kuwa huru. Yaani sio unapewa timu kama tunataka kombe, tunataka kombe, tunataka kombe. Hiyo kwa mwalimu inampelekea pressure, lakini kauli mbiu kama tunajenga timu ina maana imempa nafasi mwalimu Fadlu kukaa chini na kutulia na kuchora ramani nzima kwamba timu hii inaitengenezaje na ijengaje, sababu kauli mbiu si kujenga timu, unaijengaje? Mmoja, wanakuja watu wapya kiwanjani, zaidi ya nyota 13 wapya wanakuja kwenye Costa Simba, si ndio? Alafu muda huo kuna nyota ambao wameondoka kwenye Costa Simba ambao walikuwa ni wanatumiwa zaidi, si ndio? Kwa hiyo mwalimu unakaaje chini, unakaje ramani nzuri kuitumia kila mmoja ambaye amekuja kwenye Costa Simba. Fadlu kuja kuzingatia kile ambacho amekifanya kwenye mechi zake za tano za kwenye kombe la shirikisho, unakuja kugundua amepoteza mechi moja peke yake, si ndio? Akifungwa na Constantine pale nchini Algeria. Unakuja kuangalia ameshinda hiyo michezo mingapi? Michezo mitatu, si ndio? Unakuja kuangalia no, ameshinda dhidi ya XS Faction, kawafunga Bravos wenyewe, yes, na Faction nyumbani na ugenini, kwa michezo mitatu. Amepata sare kwenye mchezo mmoja ambao amepata dhidi ya Bravos. Anasubiri mechi nyingine ya marudiano kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, akiwa ameenda huko amefanyaje? Amefuzu. Kikubwa kwa Fadlu Davids, kile ambacho amekifanya zaidi ni kuweza kuifanya Simba icheze kitimu zaidi. Yaani ukiangalia Simba msimu huu ni Simba ambayo inacheza kitimu zaidi. Yaani ni yes, kuna mtu mmoja mmoja ambaye unaweza kumtaja kwamba ndiye labda ndiye anafanya makubwa kuliko wenzake, labda kama labda Jean Charles Ahoua, lakini yeye kilichosaidia ni kwamba ana uwezo mzuri wa kumalizia kile ambacho kinatengenezwa na timu. Kwa hivyo Fadlu alichofanya msimu huu kwa Simba ni kufanya Simba icheze kitimu zaidi. Yaani angalia hata asipokuwepo mtu fulani kiwanjani, timu bado ina operate vizuri kiwanjani. Kuna maeneo ambayo amekuwa akiyafanyia mabadiliko kadha wa kadha. Kwa mfano eneo la kiungo ukabaji, kwa maana wale nyota wawili wa chini, Okejepha, Debora Mavambo, Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Ngoma, si ndio? Pamoja na Kagoma, amekuwa akiwatumia mara kadhaa kadhaa na kuwabadilisha. Timu bado imekuwa ikicheza, si ndio, vizuri. Hiyo ni maana ni kuna muundo mzuri wa katika eneo la kiungo. Sio kwa mchezaji mmoja mmoja, bali ni katika muundo wa timu. Lakini katika eneo la kwenda kushambulia ameweza kufanya Mpanzu Elia ambaye ameingia hivi karibuni kuweza kukopa mazingira mazuri na wenzake. Kibu Dennis performance nzuri chini ya Fadlu. Lakini pia Jean Charles Ahoua ameweza kumtumia vizuri, kwa maana ya kwamba ni nyota ambaye ameweza kumuonyesha njia nini cha kufanya timu inapokuwa ina mpira, timu inapokuwa ina mpira. Kwa hiyo haya mafanikio ambayo Simba ameyapata mpaka sasa ni kwa sababu ya uwezo mkubwa ambao wapo nao kwenye benchi la ufundi, kwa maana ya mwalimu kuweza kuunganisha dots kwenye timu kama Simba ambayo ina nyota wapya. Ni kazi ngumu sana, sio kazi nyepesi, sio kazi nyepesi sana. Inaweza kuwa jambo rahisi, lakini ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo la kupongeza zaidi kocha Fadlu, pengine anaweza akawapeleka Simba katika nchi ya ahadi kwa kiasi kikubwa. Ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa, yani kukaa kwake Raja Casablanca kama kocha msaidizi sio jambo dogo, si ndio? Ina maana kwamba ni mtu ambaye anafahamu tabia. Ndio maana msimu huu ukiangalia Simba imeweza kuwapa shida sana timu za Afrika Kaskazini, kwa maana ya ukanda wa UNAF. Unazungumzia jinsi ambavyo waliwaondosha Al Tripoli ya Libya, jinsi ambavyo waliwapa wakati mgumu Constantine pale pale Algeria, walipoteza kwa mabao 2-1, lakini ilikuwa ni mechi ambayo Simba ingepaswa kupata ushindi. CS Sfaxien amepigwa nyumbani na ugenini, umeelewa? Kwa hiyo ni kocha ambaye ameweza pia kuwapa challenge. Pengine naamini Simba kama watakutana na timu ya ukanda wa UNAF robo finali, wana uwezo mkubwa wa kupita, kwa sababu ya jinsi ambavyo Fadlu ameonyesha ukomavu na mafanikio mazuri dhidi ya timu kutoka ukanda wa UNAF, kwa maana kwamba timu ambazo zinatokea katika nchi kama vile Misri, Algeria, Morocco, Tunisia na Libya. Ninaamini kocha huyu anaweza akawapeleka Simba katika eneo tofauti kwa sababu ya jinsi ambavyo ameweza kujua tabia ya timu mbalimbali hapa barani Afrika.
Sawa, komenti yao kwa Che Malone Fondoh wanasema ni makosa ya kujirudia, lakini pia pengine ni makosa tu ya kawaida kwa beki wa mpira. Tunafahamu ubora wake na quality yake.
Kinachombeba Che Fondoh Malone ni kwamba licha ya kupata hasara asubuhi, jioni inaonekana timu imeingiza faida.
Hapa na kwa mazuri.
Yani kwamba asubuhi kapigwa hasara, alafu jioni kuna mtu kajichanganya akatuma mamala kwenye namba yake. Yaani umeelewa? Yaani umeelewa hiyo concept kwamba Simba amekuwa kiichoma, lakini mwishoni mwa dakika 90 Simba hajadhurika. Mechi ya kwanza dhidi ya CS Sfaxien alipotea, alifanya makosa bao la kwanza, Simba ikadhibiwa, lakini mwisho wa matokeo 2-1, watu wanasahau. Dhidi ya Constantinople pale Algeria, bao la pili poor clearance, lakini mechi ilikuwa ni ya ugenini, watu wakasema fresh. Game dhidi ya Bravos juzi hapa hapo jana tumeona makosa, timu imepata sare watu. Kwa hivyo makosa ambayo amekuwa akiyafanya Che Fondoh Malone, yawezekana mwalimu anamtoa Che Fondoh Malone anamuingiza nani? Si ndio? Kwa jambo hapo la kufikiria, akimtoa Che Fondoh Malone anamtumia nani? Si ndio? Hiyo moja. Lakini pia inawezekana ikawa ni makosa kwa Che Fondoh Malone kujiona yupo kwenye comfort zone. Simba wanapaswa kuleta mtu ambaye anaweza akamshtua Che Fondoh, sababu anafanya makosa mengi ambayo huwa hayaadhibiwi hata kwenye ligi kuu. Makosa mengi sana anayafanya Che Fondoh Malone, lakini huwa hayaadhibiwi. Lakini kwenye mechi la ufundi unamtoa nani? Unamuingiza nani akitoka Che Fondoh Malone? Kwa kama Simba, kama kwenye benchi angekuwa mtu ambaye anaweza aka compete na Che Fondoh Malone ile meno kwa meno ama jino kwa jino, inawezekana ingemfanya awe makini zaidi. Sababu ni changamoto yake kubwa zaidi Che Fondoh Malone ni overconfidence. Yaani ndio ambacho kinamfanya Che Fondoh Malone kuwa na makosa haya, sababu ni overconfidence ambayo yupo nayo kwenye eneo lake la ulinzi. Yeah.
Matumizi ya Deborah Fernandez kwa kocha ni kama Yusuf Kagoma amepata uhakika wa namba mpaka hivi sasa, lakini Deborah watu wanamshuhudia akianzia benchi.
Fadlu Davids ameonyesha kwamba sio kila mechi unapaswa kumtumia mtu fulani, na kuna mechi ambayo inabidi umtumie mtu fulani. Kila mechi ina mpango kazi wake na ina muundo wake wa kucheza. Kama kwenye eneo la viungo wawili wa chini, napaswa kuwa na viungo wote wakabaje, typical midfield ama defenders midfield, si ndio? Napaswa kuwa labda namtumia Kagoma, sawa, labda naweza kumtumia na Fabrice Ngoma, labda kwa sababu anaweza kaodi mpira na kupeleka timu juu. Lakini kuna mechi ambazo namtumia Mavambo. Unajua kuna tofauti kati ya Kagoma na Mavambo, si ndio? Kagoma anajua kukaba sana. Anajua kukaba sana, lakini anapopata mpira accuracy yake ni kubwa mno na maamuzi ya haraka ambayo yana faida. Mavambo anapenda sana kucheza kwenye eneo la juu la timu pinzani. Yaani mara nyingi huwezi kuona akikaba sana. Yaani ni yeye yuko tofauti kama Okejepha. Okejepha anapenda sana kuwa na mpira lakini pia anapenda kukaba. Kwa hiyo naamini Fadlu Davids ameweza kujua kuwatumia hawa nyota wanne watatu kwenye eneo la kiungo. Lakini mtu ambaye amejihakikishia namba ni Fabrice Ngoma. Kwa sababu lazima awe na mtu wa kuhodi mpira pale. Yaani tunapokaba kiwanjani muda wote kuna muda tutapata mpira. Ni yupi kushika huo mpira? Ndo Kagoma, ndio Fabrice Ngoma, si ndio? Ambaye atamiliki mpira, atasogeza timu juu. Lakini lazima awe na mtu ambaye anaweza akamkabia kiwanjani, ndio Kagoma lazima atamkabia. Ukimwekea Mavambo Ngoma, kuna eneo ile la kiungo ile ya ukabaji. Hawa mabeki wanne wa Simba watakuwa wazi sana, yani patakuwa wazi sana sababu hawa wawili wote wanapenda kusogea kwenye eneo la timu pinzani. Kwa lazima uwe na mtu mmoja ambaye ana tabia ama chemchemi za kukaba sana. Na ndio maana kuna mechi ngumu huwa anamsogeza Abdulrazak Hamza kusogea juu kama namba 6 ili aweze kukaba katika lile eneo. Yes.
Shukrani.
Asante sana.